Mambo vipi mtazamaji wa Mino Bongo, karibu once again. Nashukuru sana kwa kuendelea kwa pamoja nasi every day. Kama ilivyo ada, mimi nahakikishaga nawaletea wale mamalaika wa dunia, ma angels kwa Kiingereza wanaitwa, na nakuwaga napiga nao story mbalimbali. Nyingi ni kuhusu maisha tu, lakini haswa ukiona mtoto mrembo kama huyu lazima uzungumze naye kuhusu mahusiano, maisha yake, hustling na vitu vingine mbalimbali. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Labda Watanzania wakufahamu kwa majina.
Mi naitwa Vestina Cute.
Madada wa Bongo mnapenda sana hiyo cute mwishoni. Hivi huwa inasaidia nini kwenye michongo?
Ah, cute inamaanisha mi ni mzuri. Kwa hiyo nikisema Vestina Cute ina maana Vestina, lakini pia ni mzuri, mrembo.
Okay. Kuna umuhimu gani wa mtu kuweka uzuri kwenye jina lako? Yaani kama hivyo, tuseme kwa si wanaume tuanze kujiita mimi naitwa Trisha Handsome. Kutakuwepo na umuhimu gani?
Mi naona kuna umuhimu kwa sababu wanaume unajua wanapenda wanawake warembo. Kwa hiyo ukiweka cute, labda Vestina Cute, mtu anaangalia, ngoja nikaangalie ucute wake upoje.
Kwa wanashawishiwa kutaka kufuatilia, angalie uzuri upo kweli.
Ya, nadhani pia ni kama kishawishi cha kwenye page.
Okay. Lakini wewe uzuri upo.
Mi mzuri.
Kila kitu unacho hadi vitu vya Harmonize vile unavyo.
Ninavyo. Wanaonijua wanajua ninavyo.
Wewe unapenda wanaume.
Ya, napenda.
Na kwa nini unapenda wanaume?
Ah, napenda wanaume kwa sababu ndo watu ambao tumeumbiwa, yaani tumeumbiwa hivyo, mwanamke lazima awe na mwanaume. Yeah.
Na si tumeambiwa kwamba kila mwanaume anatakiwa awe na mwanamke wake mmoja na kila mwanamke awe na mwanaume wake mmoja. Wewe unafeli wapi kuwa na huyo mwanaume mmoja?
Sio kweli kwamba mwanaume anatakiwa kuwa na mwanamke mmoja. Sio kweli. Kwa sababu wanaume ni watu wenye tamaa. Kwa hiyo mtu mwenye tamaa hata akiwa na mwanamke mzuri vipi. Mi mwenyewe bro ningekuwa mwanaume siwezi kuwa na mwanamke mmoja. Mi mwenyewe tu siwezi kuwa na mwanaume mmoja.
Wewe?
Siwezi kuwa na mwanaume mmoja.
Kwa hiyo ni sawa pia mwanamke kutokuwa na mwanaume mmoja, kwa sababu wengi wao wanasema mwanaume ni kawaida kuwa na wanawake wengi, maana hata kuna baadhi ya dini zinaruhusu mwanaume mmoja kuwa wanawake wanne, lakini mwanamke hakuna dini yoyote inasema kwamba mwanamke anastahili kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja. Sasa wewe unasema huwezi kuwa na mwanaume mmoja, kwa nini?
Ah, kulingana na kwamba wanaume wenyewe hawezi kuwa na mwanamke mmoja.
Kwa hiyo wewe unataka muwe sawa sawa, kwa sababu wao hawawezi kuwa na mwanamke mmoja, basi na wewe huwezi kuwa na mwanaume mmoja.
Alafu mi sio kwamba nataka sawa sawa, ila yani hiyo ndo ipo hivyo.
Okay.
Sidhani kama kuna mwanamke na mwanaume mmoja. Labda ni malaika.
Okay. Kwa hiyo hayupo mwanamke mwenye mwanaume mmoja?
Hayupo.
Kweli?
Yeah.
Uko serious?
Niko serious kwa sababu hata kama ukija kuwa na mwanaume mmoja, mara nyingi sana wanawake wanaokuaga na mwanaume mmoja baadaye wanakuja wanajuta na wanajifunza kuwa na wanaume wawili au zaidi ya.
Okay. Wewe kwa sasa hivi una wangapi?
Na watatu.
Una wanaume watatu. Faida za kuwa na wanaume watatu ni zipi?
Faida hapo wanagawana majukumu. Kuna ninayempenda, alafu kuna kutoa hela. Tuseme kama kuna mmoja ambaye unakuwa unampenda sana.
Sawa.
Alafu kuna hao wengine yani wanakusaidia maisha yako yanaenda.
Kwa hiyo hawa watatu wote ambao uko nao, wote unawaombaga hela au huyo unayempenda sana yeye kumuomba hela sio vitu vyako?
Mi ninayempenda sana kwa kweli simuombagi hela. Lakini hao wengine lazima, si unajua?
Na wote hao watatu wanakuwa na kipato, wanakuwa na vipato sawa au kuna kuwa mmoja ambaye yeye kipato chake ni cha chini lakini ndo unampenda?
Yani always wanaume tunawapendaga hawanaga hela. Ni level zetu, na ukiangalia level zetu sisi hapa bado wanajitafuta, kwa wanakuwaga hawana hela. Hao wengine masponsor.
Hivi sponsor ni nani? Ni mwanaume yeyote anaweza kuwa sponsor au sponsor pia inaendana na mwili na miaka?
Nadhani sponsor anaendana na pesa tuseme.
Kwa hiyo kijana anaweza kuwa na miaka 22 mpaka 25 akawa na pesa na akawa sponsor.
Yeah, kwa sababu mara nyingi sana inatokeaga, sijui kwa nini sisi wanawake, wanaume wenye hela huwaga hatuwapendi. Yaani tunakuwaga tu kwa ajili ya hela. Tunaamini kwamba mwanaume mwenye hela anakuwaga na wanawake wengi. Kwa hiyo nipo naye tu kwa sababu ya hela, lakini huyu hawezi kuwa peke yangu. Lakini mwanaume ambaye hana hela, unaamini huyu atamtaka nani? Mimi namsogeza na msave.
Okay. Kuna tofauti gani kati ya mwanaume mwenye hela na asiyekuwa na hela kwenye mahusiano?
Tofauti kubwa. Wanaume wasiokuwa na hela wanakuwa romantic sana.
Wasiokuwa na hela hao.
Yaani wana njia ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukazama, yani mazima. Lakini wenye pesa Hawapo romantic kwa sababu wanaamini kwamba pesa yake ndo kila kitu. Kwa muda wowote atapata mwanamke yoyote. Kwa hiyo yeye hajitahidi sana kuwa romantic, anaamini pesa yake inaweza ikampa mwanamke yoyote.
Kwa hiyo mwanaume mwenye hela huwa hana time ya kuchat, yani ile hello baby, vipi, unaendeleaje na nini hizo, ye hana hiyo time.
Hawanaga.
Maskini makapuku ndo wako busy kwenye
Yaani maskini, picha linaanza, wana wivu sana. Na sisi wanawake tunapenda sana mwanaume akikuonea wivu ndo tunaamini kwamba anakupenda.
Anakupenda.
Kwa hiyo wanaume maskini mara nyingi sana wanakuwaga wana wivu. Yaani ukitaka kutoka niambie, ukitaka kwa hiyo wanakuwa na vile vitu ambavyo sisi wanawake tunafanyaje?
Unakupenda.
Tunavipenda. Lakini hao wenye hela anaamini yeye kupitia hela yake anaweza kufanya chochote, njoo au asipokee simu yake, simu yako, na anajua akikupigia lazima utapokea. Mbele ya pesa tena utajifanya tu mjinga.
Okay. Na vipi kwenye mambo pia ya kwenye michezo ile zile mechi, mwanaume mwenye pesa na mwenye hana pesa wanakuwa na viwango sawa vya dakika za mchezo?
Dakika za wanaume maskini wanajitahidi sana jamani. Kwa sababu yeye anaamini ushindi wake upo pale. Kwa hiyo lazima akazane pale ili
Kwa pale ndo kuna ubingwa.
pale ndo kuna ubingwa. Kwa hiyo wanaamini, wapo wanawake ambao wanapenda mwanaume kwa ajili ya sex. Yaani mtu unakuta ana hela lakini anasema nikienda kwa fulani ananiridhisha.
Kweli. Hebu niambie ukweli kwa tafiti yako, kwa namna ulivyofanya tafiti, umegundua hapa Bongo kati ya mashabiki wa Yanga na Simba, wanaume wa klabu gani ambao ndo wanaume haswa? Yani ukimpata mwanaume shabiki wa klabu hii aisee, yani vyote vyote unapata kama kawaida, yani ni wanaume kweli kweli,
Wa Yanga.
wanaume wa Yanga. Yanga.
Yes. Yaani wanaume wa Yanga wapo vizuri kwa kweli.
Kwa hiyo
Mimi nishie kuwaonja.
wanaume wa Yanga. Ushawahi kuwaonja wote au wa Yanga pekee?
Alafu mimi mara nyingi sana inatokeaga sana nikidate na mwanaume mara nyingi wanakuwaga Yanga. Kwa hiyo yani wanajitahidi. Tofauti na Wasimba, wanaume wa Simba wavivu.
Wewe ulijuaje uvivu wa wanaume wote?
Nishawahi kuwaonja.
Kweli?
Kweli?
Kutokana na maelezo yako ya awali pia unataka kunimaanishia kwamba mashabiki wa Yanga wengi maskini, kwa sababu ulisema maskini ndo wanayaweza hayo mambo.
Hapana mwana, sio maskini. Wewe umeniuliza ni wanaume wapi, hatujaongelea kwenye hela.
Kwa hiyo wanaume wa Yanga ndo wamesema kwenye masuala ya kupeleka moto noma.
Wako vizuri, ndio maana unaona si hata uwanjani wanavyopeleka moto.
Tayari.
Hatari.
Ni Gen Z of course, ni kitoto cha 2000, si ndio? Eh? We ni kitoto cha 2000 kweli au mshangazi unabebwa na makeup?
Mi 2003.
2003. Kweli. Kwa nini unajivunia kuzaliwa 2000 na?
Kweli? Kwa sababu wadogo, yani unajua sisi wanawake sana sana kama wa 90 saizi age go. Inabidi utulie, ufulie watu boxer.
Ndio.
Lakini sisi wa 2000 tunatamba kwa sababu sisi bado wadogo.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunapenda vitoto vya 2000, yani ndo tunatamba hapa mjini.
Lakini kuna wanadai kwamba vitoto vya 2000 kuolewa pia mtihani, kwamba nyie kukaa kwenye ndoa shida, yaani nyie ni hivyo hivyo tu, yani maisha yenu ni hayo, leo huyu kesho yule.
Unajua hii sisi watoto wa 2000 kizazi cha wasomi. Umenielewa? Wewe ndio maana nadhani ulisikia interview ya juzi ya pasta. Msomi ukae uanze kumfulia mtu. Sisi tumeelimika, yani sio ile kama zamani mtu anakaa anamfulia mtu boxer ampi chochote. Sisi tumetanguliza hania. Umenielewa?
Lakini sasa mwanamke kwa mujibu wa Biblia au maandiko matakatifu ya vitabu vingi vya dini, mwanamke wewe ni mtu ambaye ukiolewa ndo unaenda kuwa chini ya mwanaume. Sasa kwa nini usifue boxer?
Swali zuri.
Yaani wewe sababu ambayo inaweza ikakupelekea usifue boxer ni sababu gani?
Swali zuri. Hiyo yote ni kwa sababu mambo yanabadilika tukiachana na dini. Wanaume wenyewe anakupa mimba anakukimbia, hajakimbia jukumu.
Ndo ambaye sasa haja kukimbia sasa. Si umeolewa? Amekuweka ndani. Kwa nini usifue boxer?
Kwa sababu wanaume wenyewe malaya, unamfulia boxer anaenda kumfulia mtu mwingine. Si bora tu, yani kwanza mimi kuolewa hapana. Mimi bora ni chapa ilale. Kwa kweli.
Yaani wewe hutaki kuolewa.
Hizo habari mimi sitaki hata kuzisikia ndugu yangu. Mimi pesa basi. Lakini ndoa hapana. Kwa kina ndoa kugumu, nadhani unakusikia sasa hivi.
Lakini wewe bila ndoa usingepatikana ujue.
Sasa Sawa, zamani, sio sasa hivi, umeelewa? Zamani watu walikuwa ndoa ndo inakuwa kweli. Sasa hizi matukio mengi, yani wanaume wanasumbua. Kwa hiyo ndoa ya nini ndugu yangu?
Ongea tu ukweli, yani unahisi sasa hivi mahusiano mengi yanakufa kwa sababu ya tabia za kina nani? Za wanawake au za wanaume? Kuwa tu muwazi.
Mahusiano mengi yanakufa kwa sababu wote hatueleweki kiufupi. Ila wanaume wamezidi. Wanaume ni malaya jamani. Ndio maana sasa hizi wanawake tunaelimika. Kwa hiyo unaona yani nimvumilie mwanaume nifanye hivi afu baadaye ananichiti. Hapana.
Unaweza kuniambia nini maana ya umalaya?
Umalaya ni ile hali ya mwanaume au mwanamke kutokutulia na mwanamke mmoja.
Yaani mwanaume kutokutulia na mwanamke mmoja ndo umalaya, au mwanamke kutokutulia na mwanaume mmoja ndo umalaya, si ndio? Haya, wewe tukuweke wapi hapa?
Ah, mi hata mkiniweka kwenye umalaya fresh, unalipa. Wewe ujifanye wife material. Wife material haulipi.
Eh?
Mi hata ukiniita malaya fresh, lakini najua unalipa.
Okay. Mtoto unaye?
Of course naye na
Babake yuko wapi?
yupo.
Eh?
Yupo baba.
Yuko ni msanii eh?
Hapana, sio msanii.
Babake sio msanii. Nishawahi kusikia kuna wakati ulikuwa na date na msanii fulani wa hip hop Tanzania. Sijui ni uongo au ni ukweli.
Ni kweli.
Na ulikuwa ni nani alikuwa?
Sasa wewe ushamjua.
Mimi niliwahi kusikia tu hizo stories za kwamba wewe ulikuwa una date. Sasa aliyeniambia pia kunihakikishia kwamba bado mko wote au mmeachana. Ndio maana ulivyoniambia una mtoto nikauliza ni wa kwake. Hivi alikuwa nani?
Baba Yaga.
Baba Yaga. Baba Yaga, si Mr. Nay.
Ya.
Ndio ambaye ulikuwa unatoka naye.
Ya, zamani sana kabla ya kukutana na baba mtoto wangu.
Kwani mtoto ana miaka mingapi?
Ana miaka 2 na miezi 7 hivi.
Yaani hapo ni tuweke kwenye miaka 3 makadirio, si ndio?
Yeah.
Wewe kabla hujaja kuwa na baba mtoto wako, ulikuwa na Baba Yaga kama miaka mingapi iliyopita?
I think baada ya kuachana naye kama mwezi miezi 2 nikaingia huko kwa baba mtoto wangu.
Okay. First date yako ulikuwa na miaka mingapi?
First date yangu. Nilikuwa na miaka 23.
23. Ndio kwa mara ya kwanza unamjua mwanaume na miaka 23.
Yeah.
Serious?
Serious.
Kweli?
Kweli.
Na alikushawishi na nini?
Nadhani tu upendo, unaanza tu unampenda sijui. Unampenda ile mwanaume, basi unajikuta tu mnajaribu hivyo, ushaingia kwenye kudate.
Unaweza kudate na mwanaume ambaye ni maskini?
Hapana. Mimi mwenyewe maskini.
Kwa hiyo kudate na mwanaume maskini?
Watafute hela. Hapana, siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Wewe ni tajiri ni maskini?
Mimi ni maskini ndio maana nataka tajiri.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wanaume maskini pia wasiwatake mabinti maskini, watake mabinti matajiri.
Hao watajua wenyewe, mimi sijui. Ila mimi kwa upande wangu mimi siwezi kudate na mwanaume maskini. Mimi mwenyewe shida zipo hapa.
Okay. Kwa hiyo kwenye mapenzi unaangalia nini? Unaangalia upendo, unaangalia maokoto.
Ah, maokoto babu we.
Kipi ambacho kinakuaga kinakufanya wewe usitamani kudate na vijana wa Tanzania wenzio?
Kwanza wanaume wa Tanzania hawafanyi kazi, hawana hela. Na mimi mwanaume asiokuwa na hela nishajaribu, unamvumilia kumbe tu hamna.
We hela unazo?
Mimi nishakwambia mimi sina hela, ndio maana natafuta mtu ambaye hana hela. Umenielewa? Hela, yani hela nilizokuwa nazo mimi, kwa mfano mimi benki yangu inasoma account inasoma milioni 500. Kwa hiyo hapo lazima hizo sio hela jamani.
Wewe kwenye akaunti yako ya benki una milioni 500. Kweli?
Sasa milioni 500 ni hela rafiki yangu.
Milioni 500 wewe una. Ndio zipo kwenye account.
Unashangaa nini au na wewe ndo wale wale?
No, nataka kujua tu kama kweli una milioni 500 kwenye akaunti yako.
Na milioni 500. Kwa hiyo hiyo sio hela, ndio maana nasema mimi sina hela. Kwa hiyo mimi nataka watu wenye hela kama akina Mo vile, akina Bakhresa, hivyo. Yaani watu wenye hela. Umenielewa?
Ndio.
Hivi vichaa vichaa hivi vinuka nuka mkojo hivi. Ah, sivitaki.